Once. Mnaelewa hivyo? Watu hawakuji kanisani once. Acheze tu pole pole. Watu hawakuji kanisani once. Watu wanakuja, huyu anakuja, anakuta mafundisho, huyu anakuja, anakuta wameenda, huyu anakuja, anakuta wameenda. So lengo la kujifunza, tutaanza kujifunza kuanzia nyuma. Kuanzia nyuma zile mambo ya awali, ili yaweze kutusaidia kuwa na msingi bora, na ili na sisi pia tufanyike kuwa walimu wa wengine. Maana unakuta kwamba maybe mtu alikuta umesha tackle area ya wokovu ni nini, akakuta maybe mnaongelea haki ya Mungu, hakuelewa umetoka wapi na mnaenda wapi. Ndio tutaanzia tu mwanzo, kuangalia mwanzo kitambo, tukielekea utakuwa na msingi. Maana kuna maswali mengine pia ndani yetu mtu akiulizwa anaweza kushindwa kujibu kwa sababu huenda alikuta hiyo topic imeshafundishwa na imekuwa ikikuswa tu, lakini sasa fundisho lenyewe hakulipata. So hii itatupa msingi bora, itatupa stamina ya kutosha, na pia ndani mwetu lengo kuu ni lengo letu ni tupate walimu hapa ambao tumo watu wanaendelea kuja kanisani, tutakuwa tukiwaweka in groups ya kuwasaidia wale ambao ni waamini wapya. So group hili tutaliita wa new believers, waamini wapya, tutajiita waamini wapya. So nitatarajia mtu kuchukua notes zake vizuri, ili kwamba wakati utawepo kwenye group na wewe upate kuwafundisha, uwe na cha kuwafundisha, uwe na mali pa kuanzia, utajua tulianzia wapi na tukaelekea wapi. Na kwenye notes zako tutaanza na kitu kinaitwa maneno ya awali. Maneno ya awali. Maneno ya awali. Maneno ya awali, nafikiri tutapata mtumishi mmoja atatusomea maandiko kwa Matendo ya Mitume 2:42. Acts chapter 2 verse 42. Tutaanzia pale, maneno ya awali. Mtu anaweza kutusomea kwenye Matendo ya Mitume 2:42.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 42 inasema, wakawa wakidumu katika fundisho
Yes. Yes. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume
la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Hebu soma 41.
41 inasema, nao waliolipokea neno lake wakabatizwa,
Nao walilolipokea neno. So inamaanisha wale ambao anasema 42 kwamba wakawa wakitumu katika fundisho la mitume ni wale ambao walikuwa new believer, ni wale ambao walikuwa wamelipokea neno la Bwana. Soma tu.
Sema, acha nianze tu. Nasema nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Yes. Wakaongezeka wakawa watu 3,000.
Watu wapata.
So Luka anaangazia namna ambavyo waokofu wapya. Luka anaangazia namna ambavyo waokofu wapya ambao ni watu waliohubiriwa Injili na kuamini. Hapo kwenye tumesoma 41 na 42 anazungumzia new believer. Unasikia anasema kwamba wakaongezeka watu 3,000. So anaangazia namna ambavyo waongofu wapya, watu waliohubiriwa Injili na kuamini, karibu watu ngapi? Watu 3,000 kati yao, watu 3,000 kati yao. Anasema kwamba walitumu katika fundisho la mitume. So licha ya kuwa wameokoka, walitumu katika fundisho. Hawakuokoka wakaachwa. So kuna kitu hapa tunaona, baada ya mtu kuokoka anahitaji kuwa katika mwendelezo. Hawakuokoka tu wakaachwa kwa sababu wameokoka. No, kulikuwa na mwendelezo katika fundisho la mitume. So walitumu katika fundisho la mitume na katika kuumega mkate.
Na katika ushirika na katika kusali. Kumega mkate pale ni anazungumzia ile kukula pamoja, ile ushirika wa kukula pamoja chakula, si mkate wa meza ya Bwana. Sasa anasema katika kumega mkate na katika ushirika. So kuna nini? Number 1, walitumu katika fundisho la mitume. 2, kumega mkate, ile hali ya kushiriki chakula pamoja. Alafu anasema katika ushirika na katika kusali. So ni watu ambao waliendelea kuja katika ushirika. Ni watu ambao walikuweko katika ushirika na kusali. So hawakukuwa tu katika neno, si tu katika fundisho la mitume. Pia kulikuwa na ushirika wa pamoja, kusali pamoja. So inamaanisha mwamini mpya baada ya kuwa amehubiriwa Injili, ameamini, ameokoka, amekaliwa na Roho, anahitaji kuendelea katika mafundisho pamoja na kusali. Bwana Yesu asifiwe. So hii inamaanisha kwamba kwa kawaida kuna ufuatiliaji unaopaswa kufanywa kwa kila aliyefanya uamuzi wa kuokoka. Narudia, hii ina maana kwamba kwa kawaida kuna ufuatiliaji baada ya kuwa waamini wapya wameamini, watu wameamini Injili, umeenda kuhubiria watu, umewaleta, unahitaji kuwafuatilia. Narudia, sijui kama tuko hapa, watu wa Mungu tuko hapa. Wakati unaenda umehubiria mtu, si pastor, mchungaji anafaa sasa amfuatilie. Wewe uliyemhubiria unafaa ufanye kazi ya ufuatiliaji, kuendelea kumfuatilia. Glory to God. So hii ina maana kwamba kwa kawaida kuna ufuatiliaji unaopaswa kufanywa kwa kila aliyefanya. Kuna ufuatiliaji unaopaswa kufanywa kwa kila aliyefanya uamuzi wa kuokoka. Kuna ufuatiliaji ambao unahitaji kufanywa kwa kila mtu aliyefanya uamuzi wa kuokoka. So kwa njia nyingine tunaweza tukaita kwamba uzoefu wa wokovu, uzoefu wa wokovu wa mwokovu mpya. Yaani kumweka kwenye uzoefu. Ni mwokovu mpya ndio ameokoka, mnamweka kwenye uzoefu wa kudumu katika neno, kudumu katika maombi, kufanya ushirika wa upendo, kutembea katika upendo, ile hali ya kumega mkate, mnakula pamoja. Unajua kuna watu wengine wakishaokoka, yeye ibada ikiisha amefanya nini? Ameenda. Wakati ambapo watu wamepaki kanisani, anahitaji kushauriwa pia, yeye anakuweko pale. Maybe kuna kinywaji, kuna soda, kuna chakula kiko pale, mnashiriki pamoja. Wanahitaji kufundishwa. Inasaidia mtu kuenenda katika upendo. Haleluya. Hiyo ndio sababu ya msingi ya mafundisho yetu. Hiyo ndio sababu ya msingi ya haya mafundisho yetu. Na nina imani kwamba kila mmoja wetu ama kila mhubiri wa Injili anapaswa kuwa na imara na kujengwa ipasavyo. Narudia, natamani kwenye moyo wangu ama ninatumaini kwamba kila mhubiri wa Injili ama kila mmoja wetu aliyoko hapa leo anapaswa kuwa imara. Kila mmoja wetu anapaswa kuwa imara na kujengwa. Kila mmoja wetu anapaswa kuwa imara. Yaani hii ni kila mhubiri wa kila mtu, kila mwamini anahitaji kuwa imara na kujengwa ipasavyo ili aweze kuwasaidia waokofu wapya. Kila mmoja wetu anapaswa kuwa imara na kujengwa ipasavyo ili aweze pia na yeye kumsaidia mwokovu mpya. Ndio huwezi msaidia mwokovu mpya kama hujajengwa imara. Unahitaji kujengwa ili na wewe uwe msaada kwa mwokovu mpya. Unamsaidiaje kukua? Uwe msaada, uwe umsaidie mwokovu mpya kukua katika ujuzi, Unamsaidia mwokovu mpya katika ujuzi, kukua katika ujuzi wa neno la Mungu na shughuli za kiroho. Unamsaidia mwokovu mpya kukua katika ujuzi wa neno la Mungu na shughuli za kiroho ambazo unamsaidia mwokovu mpya kukua katika ujuzi wa neno la Mungu na shughuli za kiroho. Kuna mtu amelemewa na kalamu? Kalamu. Unamsaidia mwokovu mpya kukua katika ujuzi wa neno la Mungu na shughuli za kiroho ambazo zitamuimarisha ukuaji wake, zitamuimarisha ukuaji wake wa kiroho, zitamuimarisha ukuaji wake wa kiroho. So kwenye kitabu hiki, kwenye mafundisho yetu leo, tutakuwa tukiangazia mbeleni namna ya kufanya ufuatiliaji na pia ni nini cha kumwambia mwokovu mpya. Kuna kufuatilia na ni nini cha kumwambia mtu ambaye ni mwokovu mpya. So ni mambo ambayo tutakuwa tunajifunza, ambayo tutakuwa tunajifunza katika mafundisho yetu. Aya, kwenye notisi zako andika neno utangulizi. Utangulizi. Pia tumemaliza maneno ya awali, andika utangulizi. Utangulizi, unajua ni mwanzo tu ndio tunaanza. Utangulizi tutasoma kitabu cha Filemoni 1:4. Utangulizi. Filemoni 1:4. Filemoni 1:4 tunaweza tukasomewa. Mtu anaweza kusomea.
1:4 nasema, namshukuru Mungu wangu siku zote.
Namshukuru Mungu wangu siku zote
nikikukumbuka katika maombi yangu.
Number 5.
Nikisikia habari za upendo wako na imani ulio nayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote.
Number 6.
Sema ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo.
Yeah. So Paulo katika barua yake kwa Filemoni, Paulo katika barua yake kwa Filemoni anaangazia ukweli kwamba imani ya muamini itafanya kazi yake pale ambapo Paulo katika barua yake kwa Filemoni anaangazia ukweli kwamba imani ya muamini itafanya kazi yake pale, imani ya muamini itafanya kazi yake pale ambapo muamini atafikia ufahamu kamili wa yeye ni nani. Pale ambapo muamini atafikia ufahamu kamili wa yeye ni nani. Yeye ni nani katika Kristo. Paulo katika barua yake kwa Filemoni anaangazia ukweli kwamba imani ya muamini itafanya kazi yake, pale ambapo muamini atafikia ufahamu, muamini atafikia ufahamu kamili, muamini atafikia ufahamu kamili wa yeye ni nani katika Kristo, wa yeye ni nani katika Kristo. Hii tunaitoa kwenye fungu ambalo tumelisoma Filemoni 1:4-6. Hii na hope tumeandika. Mtu akichelewa kuandika tutarudia ili waandike vizuri. So hii ina maana kwamba baada ya mtu kupokea Injili, baada ya mtu kupokea Injili na kuwa muamini, amezaliwa mara ya pili, amekuwa muamini, he is a believer. Lazima afahamu baadhi ya mambo yaliyo ya hakika. Lazima afahamu baadhi ya mambo yaliyo ya hakika, yaliyo ya hakika. Unaelewa? Ona uhakika kama kile Joshua anatufundisha uhakika wa Injili, si ndio? Assurance of the gospel. Kuna mambo ambayo Injili imetoa uhakikisho, uhakikisho ambayo haipingiki. Uende juu, uende chini, ina remain hivyo hivyo. So lazima afahamu baadhi ya mambo yaliyo ya hakika ili awe mwamini mwenye ufanisi. Ili awe, nimesema kwamba lazima afahamu baadhi ya mambo yaliyo ya hakika ili awe mwamini mwenye ufanisi. Na tulisema kwamba mtu unaweza ukapata ufanisi kwenye mambo ya Mungu kwa sababu ya uhakika. Maana kuna watu wengine akisikia wokovu wa milele ana doubt. Akisikia kuhesabiwa haki ana doubt. Maana anaangalia matendo yake, anaona matendo yake haimruhusu. Akiangalia mwenendo wake anasema mimi mwenendo wangu hauniruhusu mimi kuhesabiwa haki. So kuna mambo ambayo mwamini mtu akishapokea Injili anahitaji kujua, awe na ufahamu wa kila ambacho alipata, alipokea ndani ya Kristo ndani yake. Awe na uhakika yeye ni nani, ili awe na ufanisi katika mambo ya Mungu. Glory to God. Hii inamaanisha kwamba,
Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu.
hii ina maana kwamba mwamini asipofahamishwa kweli hizo,
So akasema akatoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu.
hii ina maana kwamba mwamini asipofahamishwa kweli hizo hawezi kuwa na ufanisi.
So hizo ndio responsibilities hawa watu.
Hii inamaanisha kwamba mwamini asipofahamishwa kweli hizo hawezi kuwa na ufanisi kama Mkristo.
Hii structure au hii ni system ya huduma ambayo inapatikana ndani ya kanisa la mahali. So anasema kuna kuna manabii, kuna wainjilisti, wachungaji, na walimu ya ndani ya kanisa la mahali.
Hii inamaanisha kwamba mwamini asipofahamishwa kweli hizo hawezi kuwa na ufanisi kama Mkristo. Niulize swali.
Hapa anasemaje
Hayo hapo nataka tuwe free kabisa, mtu asiwe na shaka, tuwe free.
Wakusudi la kuwafundisha.
Tangu tuliokoka ama tangu tulisema tumeokoka, I hope unaweza jitathmini ukaona kwamba
Kufanya kazi ya huduma itendeke, kupata uwezo.
So anasema kwamba kuna hawa watu ambao
kwa kiwango kikubwa, percentage kubwa hukuwa na ufanisi.
wanasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Ulikuwa unaishi kwa hofu, lakini si ulikuwa unaenda kanisani, lakini bado unaishi kwa hofu.
So kwa kukamilisha, kama kufanya kitu hatakuwa na uwezo.
So inamaanisha haukuwahi fundishwa baada ya kuwa umeamini Injili, haukuwahi kufundishwa, hukuwahi kuwekwa kwenye class ya kuonyeshwa wewe ni nani na ulipokea nini katika Kristo Yesu.
Ama kila mtu asingekuwa na uwezo kwa ajili ya kufanya hiyo kukamilisha. Lazima ili So mtu akipewa coach, kazi yake coach ni kuhakikisha huyu jamaa amepata, yani amepata uwezo wa kupatikana kwa wale
So mwamini akifundishwa kujua ni nini alipokea, awe na uhakika, aelezewe maneno ya uhakika ya kila alichopokea, ushahidi wa neno la Mungu ndani yake, nakwambia atakuwa na ufanisi.
So ndio kazi ya coach. So venye coach anafanya kwa huduma, the same thing mtume anafanya
Glory to God. Atakuwa na ufanisi. So
wachungaji na walimu. Hiyo ndio kazi yao kwa watakatifu.
hivyo kuna mambo ambayo mwamini anapaswa kujifunza.
So wanawapea uwezo ambao hawa watu hawakuwa nao.
Na kumbuka kwenye muktadha wetu ni mwamini mpya,
So anasema ili kazi ya huduma itendeke. So ili mtu aweze kufanya kazi ya huduma, inamaanisha kwamba huyu mtu lazima akamilishiwe, apokee uwezo kwanza.
new believer. Hivyo kuna mambo ambayo mwamini anapaswa kujifunza.
So wakati unapokea uwezo, anasema kazi ya huduma inatendeka, alafu pia Kristo anafanyaje?
Kujifunza.
Inatendeka. So kile cha kwanza ambacho mtakatifu anahitaji baada ya kuanza ndani yake, anahitaji kupewa
Mambo hayo ni pamoja na yeye ni nani katika Kristo, Haya ni baadhi ambayo mwamini baada ya kuwa mtu ameamini Injili, kuna mambo anahitaji kujifunza ama kufunzwa.
Hata na sisi tutakapoufikia umoja wa imani na kufahamu sana Mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kielekeo cha kimo cha utimilifu wa
Pamoja na hayo, na tumesema mambo hayo ni pamoja na yeye ni nani katika Kristo. Yeye ni nani katika Kristo? Hebu niulize swali kama umemaliza kuandika. Wewe wakati uliokoka kuna mtu yeyote ameshawahi kukalisha akakwambia sasa umeokoka wewe ni nani katika Kristo?
Anasema pokea uwezo, unaanza umoja wa Kristo hujenga.
Baada ya kukuhubiria wokovu, aidha akakuongoza akakuombea na whatever, futia nyuma yangu, akaanza moja kwa moja, sasa umeokoka, usirudi kufanya hii, usinywe pombe, usifanye hivi.
Unapita unaonyesha picha ya watu wa Israeli. Yaani hawa watu wakamfahamu sana mwana wa Mungu, wakamfahamu sana kuhusu Kristo. So anasema kumfahamu sana mwana wa Mungu,
Hayo ndio mambo ambayo ulikutana nayo.
sana mwana wa Mungu.
Ili tusiwe tena watoto wachanga.
Haukuwahi ambiwa baada ya kuwa umeamini Injili sasa umekuwa nani.
Hapo nyuma kidogo anasema
Unaona? So baadhi ya mambo ambayo mwamini anafaa kufundishwa, yeye ni nani katika Kristo.
Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana Mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Kitu kingine ambacho mwamini anahitaji kufundishwa, yupo vipi katika Kristo? Yaani yuko vipi? Eh? Yuko vipi katika Kristo? Yuko vipi? Yaani uko ndani ya Kristo, uko aje ndani ya Kristo?
Kumfahamu sana mwana wa Mungu, unaanza kuwa mtu kamilifu.
Uko aje? Uko vipi ndani ya Kristo?
Anasema unafika kwenye utimilifu wa Kristo.
Ndio unaona watu wengi tunaimba kwamba nimo ndani ya Yesu na burudika.
Anasema haya ni maneno mengi kwa ajili ya kuelezea maarifa.
Tunaimba as a song ambayo iliimbwa na mtu.
Kwa ajili ya kuelezea wa so hii ukuaji wa kiroho ndio inaitwa
Lakini tukipata kujua tuko aje ndani ya Kristo, tuko aje tunalala,
So mtu amekua kiroho, wakati mtu ameanza kuwa na uwezo wa kuomba, Alikuja kanisani hakuwa anajua kuomba,
tuko ndani ya Kristo, tumeokolewa milele, sasa tukae tu. Tuko aje hapo? Tuko vipi? Ni kama mtu kuuliza uko vipi kanisani.
sema huyu mtu ataokoka. Huyu mtu hakuwa anajua kuelezea mambo anaweza anza kuelezea
Pastor hapa alikuwa akifundisha namna ya kutafuta kanisa la mahali, akafundisha, akashikanisha haya mambo, namna ya kuenenda humu kanisani na nini na nini.
ya So huyu mtu hakuwa anajua, lakini akikuja kanisani akifundisha ameanza kuwa na imani.
Mtu ajue wajibu wake kanisani, si ndio?
Hiyo ni ukuaji wa
Sasa wewe ndani ya Kristo uko aje?
Huyu mtu hakuwa anafanya mambo ya church, kwa mfano kushikisha vitu ya kanisa, lakini unapata huyu mtu ameanza kupatikana kanisani, hapa ni baada ya kuhubiri kanisani, hapa ni kupanga viti, hapa ni kupanguza, ameanza kupatikana.
Uko vipi ndani ya Kristo? Haleluya. Uko vipi katika Kristo? Na kile anachoweza kufanya katika Kristo. Hivi ni vitu karibu vitatu.
Kisha kwamba huyu mtu ameanza kukua.
Yeye ni nani katika Kristo?
Yeah. So anasema hiyo yote ni matokeo ya maarifa, ni matokeo ya kumjua sana mwana wa So ili kukuwe na mwamini aliye imara, mwamini mwenye uwezo au mwamini aliyekuwa, huyo mwamini anahitaji kuwa na maarifa.
Yuko vipi katika Kristo? Na anachoweza kufanya katika Kristo. Anachoweza kufanya katika Kristo. Hayo unaweza kuona kwamba
So hii maarifa inapatikana number one,
mtu akishaokoka, mimi nilijua mtu akishaokoka
huwezi kuambiwa Mungu yeah, huwezi kuambiwa Mungu.
hawezi akamwombea. Kumbuka enzi zile tulikuwa mtu lazima unajua unamhubiria, alafu unamuuliza unaweza kubali kuokoka, anasema yes, alafu unamwambia rudia nyuma yangu.
Na mambo ya Mungu mstari wa kufahamu au kufundisha Mungu
Mimi nilikuwa najua hiyo inafanyika na mchungaji peke yake.
maarifa. Hapo mbele anasemaje?
Hata kama nitakuhubiria Injili, yule atakuongoza kwa wokovu ni nani?
Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku, kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, na hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu.
Ni mchungaji. Sikuwahi jua kwamba hata mimi naweza nikamsaidia mtu akapokea nini? Wokovu. Ndio umuhimu wa kujifunza huyu mtu anaweza akafanya nini katika Kristo.
So sio mchanga, huyu mtu ana nguvu, elimu imara, anaweza bebwa na chochote.
Hata hivyo, mwamini pia anahitaji kujifunza kuhusu wajibu wake.
So anasema kile ambacho kinafanya mtu anakuwa unakuwa na nguvu.
Hata hivyo, yani hata hivyo, kumbuka maneno ambayo tumeyataja matatu.
Hii elimu ikikuja huku haikubebi, hii elimu ingine ikikuja huku haikubebi.
Hata hivyo, mwamini pia anahitaji kujifunza kuhusu wajibu wake.
So mtu anahitaji kuwa na elimu.
Pastor Joshua ameshawahi wajibu wetu, mambo ya kufanya kanisani.
Elimu inafanya unaacha kuwa mtoto mchanga, unakuwa fahamu kile ambacho
Usikuje tu kanisani, ujue ni nini ya kufanya pale. Na ulifundisha hata hiyo, si ndio? Na pia umuhimu wa kanisa kwa mwamini.
unakuwa na so unakuwa na kwa sababu uko na maarifa zaidi, si ndio?
Yes. Ni mafundisho ambayo tumeshawahi fundishwa tayari.
So kitu cha muhimu ambacho mwamini anahitaji ni nini? Ni maarifa, ni maarifa. Na kila mwamini anahitaji maarifa.
Haya, fundisho au mafundisho.
Kila mwamini anahitaji ya mtu alisema ya kwamba baada ya kuwa umeokoka,
Fundisho au mafundisho au mafunzo. Fundisho, mafundisho au mafunzo.
alielezea kwamba muujiza wa pili baada ya kuwa umeokoka, baada ya
Nitatumia fundisho. Fundisho halitakuwa kamili
yaani fikra zako zinafanywa upya, yaani mtu wako wa kufikiri, elimu ambayo ulikuwa nayo ni tofauti na ile ambayo
ama mafundisho hayatakuwa kamili
Hizi ziko na tatu ama ni mwendelezo wa notes?
So muujiza wa pili baada ya kuwa umeokoka. Unajua kuokoka ni muujiza.
Hata hivyo, mwamini pia anahitaji kujifunza kuhusu wajibu wake.
Ya unastahili kumshukuru Mungu kwa ajili ya muujiza ambayo maisha yako.
Full stop.
Unamshukuru kwa ajili ya muujiza ambayo wokovu.
Yes. So nikasema fundisho, nimeanzia pale capital letter.
Anasema kwamba ulikuwa wakfu ya ukafunguliwa kwa ajili ya wokovu.
Fundisho au mafunzo
Ya so unashukuru Mungu kwa ajili ya muujiza wa wokovu.
halitakuwa kamili
Anasema muujiza wa pili ni kwamba fikra zako zimefanywa upya.
ikiwa mwamini
Yeah. So unaanza kujua mambo ya Mungu, unaanza kufikiri kama neno la Mungu linasema.
hatajifunza kuhusu haki zake.
So huo ni muujiza pia. Haleluya. Yeah. So alafu tutaangalia mstari wa pili.
Wa pili tulisoma kwa
Fundisho halitakuwa kamili ikiwa mwamini hatafunzwa haki zake. Kama mwamini hatafunzwa haki zake, haki, righteous, eh?
Haki.
Haki zake, yaani kila alichopokea. Unajua ulichopokea ni haki yako ulichopokea. Au pia in bracket unaweza ukaandika fundisho halitakuwa kamili ikiwa
Kila mtu awaongozaye habari za kiimani zilizo ndani yenu.
So anasema muwe tayari siku Ukiangalia neno muwe tayari, neno be prepared, yaani jiandae.
mwamini atajifunza kuhusu haki zake tu.
So anasema jiandae kila wakati.
Yaani kama tu utafundishwa tu haki zako peke yake.
So mwamini anahitaji kuwa amejiandaa kila wakati, yaani hata ukiamshwa katika ndoto anasema ujiandae kujibu kila.
Fundisho halitakuwa kamili ikiwa mwamini atajifunza kuhusu haki zake tu katika Kristo na hafundishwi wajibu wake.
Sasa neno kujibu ina anaongelea kuhusu kufanya utetezi, ni kama kutetea. So mtu amekuamsha amekuambia kwamba kutetea.
So licha kuwa mwamini anafundishwa haki zake, yani alichokipokea katika Kristo, anahitaji pia kufundishwa wajibu wake.
So mahali ambapo unaanza kutetea ama vile ambavyo unatetea inaonyesha kiwango chako cha
Ukiacha kumfundisha wajibu wake, bado fundisho halijakamilika, fundisho halijakaa sawa.
maana wengi wanasema oh, Kristo amekufa na ufahamu umuhimu wa haya madaraka. So ushahidi ya kwamba Kristo alikufa
Fundisho halitakuwa kamili ikiwa mwamini atajifunza kuhusu haki zake tu katika Kristo na hafundishwi wajibu wake.
soma Kuwa prepared,
Mwamini lazima ajue kwa uhakika wote.
kujiandaa. Anasema kutoa,
Mwamini lazima ajue kwa uhakika wote haki zake katika Kristo.
so inamaanisha kwamba kila mwamini anapaswa kuwa mtetezi kwa kile ambacho amekiamini. Anapaswa kuwa mtetezi kwa ajili ya kile ambacho anakiamini.
Mwamini lazima ajue kwa uhakika wote
So mtu anaweza kuuliza swali alafu nakwambia mimi hapo sijui, lakini hafai kuwa na kitu kama hiyo.
haki zake katika Kristo,
Anapaswa kuwa anajua kutetea kile ambacho umekiamini.
na kwa usawa huo ama na kwa usawa huo huo,
Unapaswa ukafanye utetezi kwa ajili ya kile ambacho
mwamini lazima ajue kwa uhakika wote
yeah. So anasema muwe tayari wote ambao wanawauliza.
haki zake katika Kristo, na kwa usawa huo huo aweke
Lakini kuuliza pia ni kudemand. Kuuliza ni kama mtu kufanya demand. Mtu anafanya demand, anataka kujua kile ambacho unakiamini.
umakini na kuzingatia pia wajibu wake,
So unapaswa uwe tayari, unapaswa kuwa umejiandaa kila wakati kwa ajili ya kusaidia watu kama hao.
na kuzingatia pia wajibu wake,
Haleluya. Na ili kusaidia watu kama hao unahitaji kuwa na nini?
kuzingatia pia wajibu wake.
Maarifa. Unahitaji kuwa na unahitaji kuwa umefundisha.
So
Kama hakuna maarifa huwezi ukatetea kitu.
unapofundishwa haki zako katika Kristo, pia unahitaji ufundishwe wajibu wako katika Kristo.
So utaona ya kwamba kile ambacho Petro anajaribu kusema ni kwamba kila mtu lazima akuwe na uwezo wa kufundisha kile ambacho amekiamini.
Ni nini cha kufanya? Glory to God. 1 Timothy chapter 2 verse 1.
Hiyo iko na maana ya kwamba kama unajua kufundisha, inamaanisha ni mwalimu.
Timotheo wa kwanza 2
So anasema mjiandae kuwa walimu kwa ajili ya kile ambacho
Yeah, 1 Timothy chapter 2 1.
kuanzia mstari wa kwanza.
Ukule mama tekila 30 30.
So kila mwamini anapaswa kuwa mwalimu.
1 Timothy chapter 2 1 inasemaje?
Ya kila mwamini anapaswa kuwa mwalimu.
Basi
Nasema basi kabla ya mambo yote
Kwa sababu
kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani sifanyike kwa ajili ya watu wote.
nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote,
Wakati ambapo tunaenda kanisani,
kwa ajili ya wafalme na
Namba 2, kwa ajili ya wafalme
nasema kuna kizuizi fulani ambayo
wote wenye mamlaka,
na wote wenye mamlaka.
hiyo kizuizi sisi tutakuwa walimu.
tuishi maisha ya utulivu na amani
Tuishi maisha ya utulivu na amani
Tuangalia Waebrania
katika utauwa wote na ustahivu.
katika utauwa wote na ustahifu.
ilikuwa Waebrania
Namba 3,
Sema hili ni nzuri
hili ni nzuri.
nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye
Namba 4.
Niliwaambia
hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli.
So mapenzi ya Mungu na watu wote wafanye nini?
Waokolewe na wapate kujua iliyo kweli,
Na baada ya kuokolewa wafanyeni?
Wapate
wapate kweli
So Mungu hakutaka tu watu waokolewe na waachwe.
Ile wakati
Waokolewe na wapate kujua
Waebrania
iliyo kweli.
iliyo ama yaliyo kweli.
kweli.
mpaka 10 na
Yaliyo kweli.
soma
So inaonyesha kwamba ni wajibu wetu sisi baada ya kujifunza
Ambaye kuna maneno mengi alinena katika habari zake.
tuwafanye watu waokofu, kuwahubiria Injili na tuwafuatilie kuwaweka katika ile kweli, wapate kujua kila ambacho wamepokea katika Kristo.
Kuanzia 7 utaona ya kwamba alikuwa anaongea kuhusu Yesu. So anaambia hawa ya kwamba kuna maneno mengi sana